Na mtazamaji wa Suluhu TV, karibu sana kwenye kipindi cha Simulizi, kipindi ambacho tunakwenda kuangalia simulizi mbalimbali zilizokuwa zimepita za miaka ya zamani, lakini hata za miaka ya sasa. Na kwa wewe ambaye umekutwa na mkasa wa kusisimua pia, yote inarushwa hapa kupitia Suluhu TV kwenye kipindi cha Simulizi. Na kwa muda wote huo utakuwa na mimi Asia Swai ambaye nitakuwa msimuliaji wako kwa kipindi chote hiki. Nikusii tu ambatane na mimi mwanzo hadi tamati, kwa maana kuna mazuri mengi ambayo yanakuja kupitia kipindi hiki cha Simulizi. Imani yangu utajifunza mengi sana kupitia kipindi hiki. Najua watu tuna changamoto nyingi za kimaisha, lakini tunajifunza kwa waliofanikiwa au changamoto zinatufanya tujifunze kupitia makosa ambayo tumeyatenda. Kupitia 0713 26 75 66, 0713 26 75 66 unaweza kututumia mkasa wako na sisi hapa tutauleta kuwaletea watazamaji au Watanzania wenzetu kujifunza kupitia kile ambacho wewe umekipitia. Na sasa tuanze utangulizi wa simulizi yetu, ambapo inatuambia kwamba ulikuwa ni ufalme mkubwa wa Babilia uliokuwa unatawala sana katika taifa la Nigeria, ukanda wa Biafra. Ufalme ule ulikuwa unasifika kwa mataifa yote ulimwenguni kuwa ni utawala mzuri uliokuwa chini ya mfalme au mtakatifu King Gabriel. Kwa wakati ule ufalme ule ulikuwa ni watu wa makabila ya Ibo waliokuwa na sifa ya utawala wa amani sana, na watu walioishi maeneo yale waliishi kwa amani, lakini bila kuwa na matatizo yoyote mpaka ulipokufa ule ufalme baada ya vita kuu ya Biafra. Ni vita ambavyo viliunganisha ukanda wa Bibilia, Biafra na Nigeria kuwa taifa moja. Katika ukanda ule wa kifalme watu wake walikuwa ni wa dini mbalimbali, lakini dini kubwa ambayo ilikuwa imeshika hatamu kwa kipindi hiko ilikuwa ni dini ya Kikristo. Toka pale dini ya Kikristo ilikuwa ikiwafikia watu wengi, hasa wa ufalme waliokuwa wanaishi katika ufalme wa Biblia. Ilikuwa ni takriban miaka ya 1810 mpaka ilipofika miaka 1967. Takriban asilimia 98 ya watu wa Babilia walikuwa Wakristo na walikuwa waamini wazuri sana na walikuwa wakimtumikia Mungu wa kipindi hiko. Kwa sababu ya ufalme ule kuwa chini ya utawala wa dini ya Kikristo, hasa katika dhehebu la Roman Catholic, ikulu ya kifalme pia ilikuwa imejengewa kanisa kubwa, kanisa ambalo watu wengi walikuwa wakiliita kama kanisa takatifu, wengine walikuwa wanaita hekalu takatifu la Mungu, wengine walikuwa wanaita kanisa la kifalme. Lakini hekalu hilo lilijengwa wakati wa kwanza kabisa walipofika Waingereza nchini humo. Mbali na kuwa na hekalu takatifu la Mungu, lakini pia pale pale kulikuwa na chuo kikuu kidogo ambacho kilikuwa kinawapa nafasi au kinawapa mafunzo vijana wa kiume na vijana wa kike kwa ajili ya kulitumikia kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa kubwa kwa wakati huo, ambalo lilikuwa linaitwa Kanisa la Hekalu Takatifu la Mungu. Na kila mwaka walikuwa wanachukuliwa vijana watano wa kiume na watano wa kike kutoka katika vyuo vingine kwa ajili ya kupatiwa mafunzo ya kikanisa. Na vijana wale walikuwa wakimaliza mafunzo yao waliajiriwa pale pale kanisani kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kulitumikia kanisa. Na wachache kati yao walikuwa wakihamishwa na kupelekwa sehemu zingine kutokana na sababu ambazo zilikuwa zinastahili wao kuhamishwa. Sasa hawa vijana ambao walikuwa wanabaki katika kanisa la Hekalu Takatifu ama kanisa takatifu la Mungu waliaminiwa kuwa watiifu na watu ambao hawana hata chembe kidogo ya kusadikika kwamba wanaweza kwenda kinyume na kanisa au kwenda kinyume na ufalme, kwani hao ndio walikuwa wakiongoza ibada za kifalme. Na hao walikuwa wanaitwa watakatifu wasio na dhambi, kwa jina lingine walikuwa wanaita ni Children of God. Sasa huo ni utangulizi wa simulizi ambao tunakwenda kuanza hivi punde. Simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mwana wa Mungu. Ni simulizi nzuri na imani itakufunza kitu chema ukiwa kama mtu ambaye upo na changamoto, lakini kukujaza imani ya Mwenyezi Mungu na kuyatenda yale ambayo yanampendeza yeye. Tunakwenda kuanza simulizi yetu. Ni simulizi ndefu, lakini tutajitahidi kwenda nayo kadri tunavyoweza ili tuweze kuimaliza. Usitamani kuiacha simulizi hii. Tunaanza sasa. Ilikuwa ni ndani ya ikulu ya mfalme. Kulikuwa na kikao ambacho kinajumuisha mfalme mwenyewe, Lakini kulikuwa na jopo lake la utawala, yani hapo unamaanisha kulikuwa na machifu, kulikuwa na wazee wa ushauri wa mfalme, wote walihudhuria katika kikao hicho, lakini bila kumsahau malkia mtukufu ambaye ndio mke wa mfalme. Katika kikao hicho muhimu kilikuwa kina dhamira ya kumuomba mfalme amtangaze mwanae wa kiume ambaye hakupo kwenye kikao hicho kuwa kama Crown Prince, yani mfalme ambaye anatarajiwa kuja baada ya mfalme huyu wa sasa kustaafu. Na kilikuwa ni kikao kikubwa sana na kilikwenda kama ifuatavyo. Hasa katika kikao hicho alisimama mzee mmoja aliyejulikana kama waziri mkuu au mshauri mkuu wa mfalme, akasema, "Mtukufu mfalme, kwa mara nyingine tumekusanyika hapa ikulu kwako, tuna ombi maalum." Mfalme akajibu, niambie waziri, ni ombi gani hilo? Akasema, kwa sababu Prince John kashakuwa mkubwa sasa na hakuna budi kumtangaza kuwa Crown Prince ili kuikuza heshima yake, kwani ni kijana mstaarabu, mtiifu, jasiri na kiongozi mzuri sana. Wakati waziri huyo akiongea, wanao wazee wengine wakachangia mada katika kikao hiko. Atokea mzee mmoja akasema, ni kweli kabisa mfalme, ni swala la muhimu sana, hata mimi naomba iwe hivyo. Mwingine naye, hata mimi pia, kwani kijana wako kashakuwa kijana mkubwa sasa. Ni kweli kabisa mtukufu mfalme, hakuna haja ya kungoja ngoja, mkabidhi kijana wako kuwa Crown Prince. Wakati wote huo wazee wakiwa wanazungumza na mawaziri na washauri wa mshauri wa mfalme, mfalme alikuwa anawasikiliza tu kwa umakini mkubwa. Lakini mwishoni akaja akasema, nimewasikiliza na mlichokiomba ni kizuri, lakini kwa wakati huu kumtangaza mwanangu John kuwa mwana mrithi wa mfalme bado. Wakamuuliza, kwa nini mfalme? Mfalme akajibu, ni kwa sababu hahitaji kuchaguliwa mchumba kama ambavyo huwa tunafanya. Anasema kwamba mchumba atatoka kwa Mungu na mimi siwezi kumkabidhi John kuwa Crown Prince bila yeye kuwa na mchumba. Ngoja siku akipata mchumba ambaye anatoka kwa Mungu, basi nitamkabidhi taji hilo la Crown Prince. Sasa katika mazungumzo hayo mzee mmoja akasema, lakini mfalme, hiyo sio sababu ya kushindwa kumtangaza John kuwa Crown Prince. Kama ni mchumba atampata tu hata akiwa kashakuwa Crown Prince. Kikao kilikuwa kikubwa sana na kilikuwa kirefu, maongezi yalikuwa mengi, lakini mwisho siku malkia naye akaingilia kati katika mjadala ule, akasema, mfalme, kama unavyomjua John mwanao, yeye mwenyewe huwa anajiita mwana wa Mungu. Toka awe mtoto alikuwa ni mtu wa kushinda katika chuo pamoja na wanafunzi wa Mungu. Mafundisho yale yaliingia moja kwa moja na sio mara moja kusema kwamba yeye mwanamke atakayempata atatoka kwa Mungu. Ni mara nyingi, mara nyingi sana. Kwa hiyo akipatikana huyo mwanamke wa kutoka kwa Mungu, yeye atamleta kwako. John mwenyewe anaamini hiyo siku sio mbali, zimebaki siku chache tu huyo mwanamke atakuja kwake, kwani amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kila siku amletee huyo mwanamke. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hivyo, mke wa mfalme, mfalme akasema, mnasikia? Kwa hiyo tuvumilie mpaka Mungu atakapomletea John mwanamke. Baada ya maneno hayo, basi mfalme hakuhitaji tena kusikia neno lolote ambalo linaendelea kumshauri kuhusiana na jambo lile la mwanae kutaka kukabidhiwa Crown Princess. Wote wakatawanyika katika kikao hiko. Sasa baada ya kutawanyika kwenye kikao hiko, kama mnavyojua utaratibu wa uongozi hauwezi kuwa kiongozi wa nchi ya watu bila kuwa na mke. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kimefanyika katika ufalme wa Gabriel wa Babilia, kutomtangaza mwanae kuwa mrithi wa mfalme. Katika taratibu za kutangazwa kuwa mrithi wa mfalme huwa hakuna masharti ya mke, lakini kwa mfalme Gabriel hilo nalo lilikuwa halikuzingatiwa, ila yeye alichokuwa anahitaji ni mwanae kupata mchumba, ndio anaweza kumtangaza kuwa mrithi wa mfalme, kitu ambacho kilileta utata sana hata kwa wazee wale ambao wamekuwa wakimshauri, ila tu walikubali kutokana na tayari mfalme ameshasema, japokuwa wamekubali kishingo upande, ila sasa hawana budi, yeye ndo mfalme wao na wanamheshimu. Basi baada ya kikao kuisha, mama alijaribu kuondoka moja kwa moja mpaka kwa mwanae John Prince. Fika mpaka pale akaingia ndani.
Na mwanae akamkaribisha, lakini alipokuwa ameingia ndani hali yake usoni ilikuwa imebadilika yule mama, yani kana kama ni mtu ambaye ana huzuni, hana raha. Ndipo John akamuuliza, mama, mbona unaonekana kama huna raha? Ni kweli mwanangu. Tatizo nini? Tatizo nini mama ambalo linakusumbua? Ni kuhusu baba yako. Kwa nini? Kwani baba amefanyaje? Leo tulikuwa na kikao mwanangu. Tukajaribu kumuomba akutangaze wewe kuwa mrithi wa mfalme, yaani akutangaze wewe kuwa crown prince. Lakini akagoma kabisa na amekataa kata kata. Mama, mbona mimi nilishamwambia mara kibao tu kuhusu swala hilo. Msimsumbue baba, msimchanganye, nyinyi subirini tu mpaka pale Mungu atakapohitaji. Mbona mimi nitatangazwa tu kuwa mwana mrithi wa mfalme? Lakini pia baba anahitaji niwe na mwanamke. Lakini mimi nishamwambia baba. Nishamwambia kuwa mwanamke ambaye nitakuwa naye mimi ni mwanamke ambaye atatoka kwa Mungu. Mungu ndiye atanipa mwanamke ambaye pia atakuwa mwana wa Mungu. Na kama mimi nilivyokuwa mtakatifu na mtiifu kwa Mungu. Basi John baada ya kuongea kauli zile zilimshtua sana mama yake na hakuweza kupingana nazo, kwani ye mwenyewe alipenda kumuita mwanaye ni mwana wa Mungu. Basi ilikuwa hana jinsi, ikabidi aitikie. Sawa, nimekuelewa, lakini kumbuka kuwa unapaswa kuwa mfalme baada ya baba yako, na unajua kabisa utaratibu wa ufalme ni kuwa baada ya mfalme kuacha madaraka mwezi mmoja tu, mfalme mwingine anatakiwa asimikwe. John akamwambia, yote nayajua mamangu, kwa hiyo wala usiwe na shaka. Mimi lazima niwe na mashaka mwanangu. Kwa nini mama? Akamwambia, mfalme amechoka sana. Amechoka sana siku hizi. Naonekana dhahiri kwamba hataumaliza huu mwaka. Ah mama, tafadhali usiseme hivyo. Lakini pia Mungu ndiye ambaye anajua mambo yote haya mama. Sawa. Sawa mwanangu John. Wewe ni mwanangu wa pekee. Mwanangu wa pekee wa ufalme. Ufalme unatazama wewe tu. Unakutazama kwa jicho la pekee mwanangu. Watu wote wanakutegemea wewe mwanangu. Lakini pia si mwana wa kifalme tu. Wewe pia ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu mwanangu John. Malkia alisema hivyo huku machozi yakimdondoka. Wakati Malkia akisema hivyo, mwanae akamuuliza, mbona unadondosha machozi? Lakini mama alijibu kwamba ana furaha kumuona mwanae amekuwa mkubwa. Lakini machozi yale yalionyesha dhahiri kwamba kuna kitu ambacho kimejificha. Kuna siri ambayo imejificha nyuma ya yale ambayo walikuwa wanayazungumza. Kila alipokuwa akimwangalia mwanae, Malkia alizidi kutokwa na machozi kwa wingi. Kuna jambo kubwa lililokuwa linamsumbua sana, na ilikuwa ni siri nzito ambayo hakuwahi mtu yoyote kuijua isipokuwa yeye tu ndani ya ufalme. Machozi hayakumkatika kirahisi Malkia. Mwisho aliondoka na kumwacha mwanae ndani kwake akiwa mwenye mawazo chungu mzima. Akajiuliza, ni kwa nini mama akashindwa kunielezea? Ni kwa nini mama akashindwa kuyasema hayo? Basi kesho pia ni siku. Kwa leo naona tuishie hapa. Tutakuja kuendelea hapa hapa tulipoishia. Je, unataka kujua ni siri gani ambayo imejificha kwa mke wa mfalme? Basi endelea kuungana na mimi hapa hapa kupitia Suluhu TV kuyajua mengi ambayo yanaendelea katika Swai. Tunaendelea na simulizi yetu sehemu ya pili leo. Simulizi inayokwenda kwa jina la Mwana wa Mungu. Simulizi nzuri, endelea kuifuatilia. Lakini pia kama una mikasa, una simulizi yako, pia unaweza kututafuta tukaishare hapa au tukaisimulia hapa katika Suluhu TV, ili Watanzania wenzetu waweze kujifunza kupitia kile ambacho sisi tumekipitia katika maisha yetu. 0713 26 75 66, 0713 26 75 66 ndio namba ya wewe kututafuta hapa ndani. Tutakuja kuwasiliana tujue namna gani ambavyo tunaweza kuirusha hiyo simulizi yako. Sasa kwa siku ya jana tuliishia hapa.
ambapo yule malkia alikuwa anatokwa na machozi mengi kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa likimsumbua na ilikuwa ni siri nzito ambayo hahitaji mtu mwingine yoyote kuifahamu ndani ya ufalme ule. Na machozi yalikuwa yakimtiririka kiasi kwamba yani alishindwa kujizuia, lakini mwisho wa siku akaamua kuondoka na kumwacha mwanae akiwa ndani kwake, na mwanae alikuwa na mawazo mengi akijiuliza kwa nini mama yake ameshindwa kuendelea kuzungumza naye. Hasa hapo ndipo ambapo tulishia kwa siku ya jana. Leo tuendelee nayo simulizi hii. Ilikuwa ni siku nyingine kabisa, siku ya Jumatano ya wiki mpya ya mwezi mwingine, na kulikuwa ni katika chuo kimoja cha kanisa lingine kabisa, wilaya nyingine, sio kule ambapo tulikuwa tunapozungumzia mara ya kwanza. Ni huku ni kutoka makao makuu ya kifalme mengine. Kulikuwa na matangazo muhimu kwa wanachuo ambao walikuwa wakichukua mafunzo mbalimbali, ambao walikuwa wakitumikia kanisa la Bwana Mungu wao. Na katika matangazo hayo kulikuwa na matokeo ambayo yalikuwa yanatolewa kwa siku hiyo muhimu kwa wanafunzi wale ambao walikuwa wakisoma katika chuo hiko, kwani matokeo hayo ndiyo yalikuwa yanawatafuta wanafunzi wawili tu ambao wangesafiri mpaka katika chuo cha kanisa kubwa la kifalme ambacho ni chuo cha kanisa la hekalu la Mungu, kanisa ambalo lilikuwa ni ikulu ya kifalme. Na katika matangazo hayo yalikuwa yakisemwa hivi: tunashukuru sana kwa wanachuo wote walioshiriki katika kufanya mtihani huu muhimu. Binafsi nimefurahi sana sana sana. Sikuwa natarajia kama matokeo yangekuwa mazuri kiasi hiki. Kiwastani kila aliyeshiriki kuufanya mtihani huu muhimu amefaulu kwa daraja la B+. Na kwa maana hiyo hakuna mwanachuo ambaye ameshuka chini ya daraja la B+, na hii inaonyesha kuwa kila mwanachuo wetu alijua umuhimu wa huu mtihani tuliofanya. Kama nilivyosema kabla, mtihani huu ulikuwa muhimu sana haswa kwa wanachuo wa mwaka wa tatu ambao kwa 97% wana mafunzo kamili ya kanisa. Ila kinachonishangaza, aliyeongoza kwenye mtihani huu ni msichana tena wa mwaka wa pili, na wa pili pia ni msichana, ila sasa huyu anatoka mwaka wa tatu, na watatu ni mvulana pia anatoka mwaka wa tatu. Kiujumla, binafsi nimefurahi sana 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 kwa wasichana kuongoza nafasi ya pili na ya kwanza. Hii inaonyesha kuwa wanawake tuna akili kuliko wanaume. Baada ya kuwasema haya, naomba nimkaribishe mgeni rasmi kwa mara nyingine ayatangaze majina ya wanachuo ambao watakwenda kujiunga na chuo kikuu cha mafunzo ya kanisa, chuo kikuu cha hekalu la Bwana, kanisa la kifalme katika ikulu ya nchi hii ya Babilia. Ilikuwa ni sauti ya mtwana mmoja wa kike aliyekuwa mkufunzi katika chuo kile cha mafunzo ya kanisa. Baada ya kuyasema maneno hayo, mtawa huyo alimkaribisha mgeni rasmi kuyatangaza majina ya wanachuo waliopata alama za juu ambao watakwenda katika chuo cha kanisa la kifalme cha Babilia. Mgeni rasmi alianza kwa kusema, nashukuru sana kwa kupewa fursa hii nyingine, kwa sababu mimi huwa sio msemaji sana, ila naomba niwatangaze moja kwa moja wahusika wetu. Mtu wa kwanza ni Mary Johnson Obi. Wa pili ni Eneka Ibike Ebike. Na watatu ni Sebastian Chinedu Ozu. Hao ndio vijana wetu, watumishi wetu watatu watakaokwenda kujiunga na chuo kitakatifu, chuo cha kifalme cha kanisa la Bwana Mungu au hekalu takatifu la Bwana Mungu wetu. Najua kuna watu wanajiuliza kwa nini kumekuwa watatu wakati huu, kwani imezoeleka kutoa watu wawili au wanafunzi wawili. Imekuwa hivyo kwa sababu kila mwaka huwa tunachukua mvulana na msichana, na mara zote huwa tunachukua wanachuo mwaka wa tatu, na ndio huwa wanaongoza katika nafasi za mwanzo. Ila mwaka huu imetokea jambo la kushangaza sana, mwanachuo wa mwaka wa pili Kuongoza imetushangaza hata sisi, kwani hatukutarajia na wala hatukujipanga kabisa kabisa, ila kwa sababu imetokea ndio maana tumempa nafasi ya upendeleo na yeye kujiunga na chuo kikuu cha kanisa la kifalme. Mgeni rasmi aliyasema hayo baada ya kutangaza wanachuo waliopata nafasi ya kujiunga na kanisa la kifalme, kanisa ambalo lilipewa kipaumbele kuliko makanisa yote katika taifa lile la kifalme la Babilia. Watu wote waliamini kuwa kanisa lile lilikuwa kanisa takatifu kuliko makanisa yote katika ufalme wao. Toka kuwepo kwa kanisa hilo, kila kijana aliyepelekwa pale alifurahi kuliko kawaida, kwani hawa walikuwa wakipewa daraja kubwa ndani ya taifa la kifalme na waliaminika kuwa maombi yao yanapokelewa na Mungu moja kwa moja, na ndio maana wao walikuwa wakizifanya ibada za kifalme. Mara baada ya shangwe zile mchana za kuwapongeza vijana ambao wamechaguliwa katika hekalu takatifu la kifalme, Mary alikuwa na wenzake ambao walikuwa wakimpongeza kwa ushindi. Wakati wenzake wakimpongeza na kumwagia sifa kibao, Mary alikuwa akiwaza jinsi gani atamwambia baba yake kuwa naye amechaguliwa kujiunga na kanisa la kifalme. Wakati wakiendelea na sifa hizo, wenzake walivyomuona Mary akiwa yuko kwenye dimbwi la mawazo, wakaanza kumuuliza, Mary, mbona hauchangamki kama hawalii? Ni kweli Teresia, ila nakumbuka sana baba na mama yangu ambavyo huwa wananiambia mara zote, huwa wakinisisitiza kufanya juhudi katika masomo yangu ya kanisa. Huku walikuwa wakiniambia kuwa nilizaliwa kwa sababu ya Mungu. Kwa maana hiyo, huwa wanapenda kuniita mimi the children of God. Maisha yangu yote napaswa niwe mtu wa Mungu. Maisha yangu yote sistahili kuukurubia uchafu hata mara moja. Mbali na hivyo, kisa cha maisha ya baba yangu huwa kinanipa nguvu za kupambana sana na kujibidiisha katika mafunzo ya kumtumikia Mungu. Basi Mary alijibu hivyo baada ya kuulizwa na mmoja wa roommate wake. Ni kisa gani hicho Mary mtakatifu, uliyezaliwa na sura nzuri ya kuvutia na unapendeza kama malkia wa Bwana? Katalina, nashukuru kwa maneno yako mazuri. Basi hapa Mary alianza kusimulia kisa ambacho kinampa nguvu kutoka kwa baba yake ili yeye aweze kusoma mafundisho ya kanisa kwa bidii zote. Akaanza kusimulia. Ni kama mnavyojua babangu mimi ni chifu na ni tajiri kama matajiri wengine katika ufalme wetu. Baba yangu alizaliwa pekee katika uzao wa baba yake na mama yake ambao ni marehemu kwa sasa. Baada ya kumzaa tu walimuita mtoto wa Mungu na walimuandaa toka utotoni kuja kumiliki kanisa la kifalme. Baba yangu alinisimulia kuwa wiki moja baada ya matokeo kutangazwa na alijikuta kuwa yeye ndiyo mshindi, aliondoka chuoni hapa hapa na kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani alimuonyesha baba yake matokeo yake, na baba yake ambaye ni babu yangu mimi aliyapokea na kuyafurahia sana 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 matokeo hayo. Ambapo wiki mbili baadaye walisafiri yeye pamoja na baba yake kwenda kule ikulu ya kifalme. Wakiwa njiani kwenye gari kilomita 3 kutoka lilipo kanisa la kifalme au kutoka ufalme, walimuona binti mmoja akitembea kwa miguu na alionekana kuwa ametokea safari ya mbali sana, kwani alikuwa amechoka sana. Walimuonea huruma na kisha wakambeba kwenye gari na kumpeleka hadi nyumbani kwao moja kwa moja. Mazingira waliyokuta pale kwao yule msichana hayakuwa mazuri, hayakuridhisha kiujumla, ila walikaribishwa kwa ukarimu sana na mama waliyemkuta. Alikuwa ni mama mtu mzima hivi, ila ndiye alikuwa mama wa binti yule. Umri wake ulikuwa ni kama zaidi ya miaka 60, ila binti yake alikuwa na umri wa miaka 20 tu.
Kwani walimuuliza naye akawajibu. Habari za baba mwenye nyumba ile ziliwasikitisha sana, kwani baba aliyekuwa akiishi kashafariki tayari. Walitumia zaidi ya dakika 40 kukaa pale kwao na yule binti, kisha waliwaaga na kuondoka kuendelea na safari ya kwenda katika kanisa kuu la kifalme. Sasa walipofika pale, baba pamoja na baba yake, yani marehemu babu yangu, walipokelewa vizuri sana. Baada ya kupokelewa au baada ya mapokezi, babu alikaa siku moja tu katika ufalme na akarudi nyumbani. Wakati huo tayari alikuwa akishamkabidhi baba katika mikono ya chuo cha kanisa. Baada ya hapo miezi mitatu tangu awe kanisani pale, baba Jumapili moja, baadhi ya wanachuo walikuwa pale, waliondoka na kwenda kutembelea kanisa jingine la jirani. Kwa hiyo baba yangu akiwa ni mmoja wa wanachuo wale, walifika salama katika hilo kanisa. Wakiwa wanaendelea na ibada ndani ya kanisa lile, baba yangu alimuona yule binti akiwa amekaa mbele kabisa ya kanisa na alionekana kufanya ibada kuliko watu wote. Hata wakati wa sadaka alitoa sadaka aliyokuwa nayo. Na baba yangu alijitahidi kuangaza ndani ya kanisa lile kama angemuona mama wa yule binti, lakini hakumuona. Mwisho wa ibada, baba alimtafuta yule binti mpole na mzuri kwa ajili ya kuzungumza naye na akamuuliza vipi kuhusu mama yake. Kabla ya yote alianza kumsalimia na kumpongeza kwa kwenda kanisani. Lakini alipomuulizia habari za mama yake, yule binti alimwaga machozi, kisha akakiangusha kifua chake kifuani mwa baba yangu. Mwisho alisema kuwa ni wiki mbili tangu tulipokutana na mama yangu amefariki. Nini ambacho kitakwenda kuendelea baada ya wawili hawa kukutana, baada ya binti huyu mama yake kufariki na kuonekana kuwa ni mtu mwenye majonzi, aliyempweke, asiye na wazazi? Nini ambacho kitaendelea? Basi endelea kufuatilia simulizi hii tamu, simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Mwana wa Mungu hapa hapa Suluhu TV. Lakini endelea kufuatilia matangazo yetu ambayo tunaendelea kurusha kila siku kupitia vipindi ambavyo vinaendelea, na usiache kushare, kucomment na kusubscribe channel hii. Kwa muda wote huo ulikuwa na mimi Asia Swai, mpaka wakati mwingine, mpaka wakati mwingine, mpaka.